Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Tunaondokea kwenye aya ya 11 katika Suratul Hashri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwenye aya hizi 11 na zinazofuata mbele yake kadhia ya wanafiki pale Madina na jinsi walivyokuwa wanatumika vibaya na maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa tamaa tu ya kwamba maadui wa Mtume wakimshinda Mtume wao watapata maisha, hadhi zao zitakuwa juu. Alam tara ila alladhina nafaqu, huwaoni wale waliojipa sifa ya unafiki, wametamka imani lakini hawaikubali nyoyoni mwao. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wanafiki wanawaambia ndugu zao wale waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, na hapa wanakusudiwa ni Mayahudi. Wanafiki walikuwa wana contract na Mayahudi na walikuwa wanatumika vibaya na washirikina wa Kikureishi, wanatumiwa wao kumpiga vita Mtume kwa ndani bila ya Mtume kujua. Walikuwa wanakwenda kwa Mayahudi na wanawaambia, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, wallahi mkitolewa katika mji huu sisi tunatoka pamoja na nyinyi. Wala in qutiltum, na kama mtapigwa vita, lanansurannakum, sisi ndo tutakuwa watetezi wenu, tutawanusuru, tutawasevu. La in qutiltum, la in ukhrijtum, kama mtatolewa kwenye mji, tuseme Mtume awafukuze. Wanafiki wanasema lanakhrujanna ma'akum, tutatoka nanyi popote mtakapokwenda kuishi, tutaishi pamoja. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na sisi hatumsikilizi yoyote kuhusu shauri lenu, hatumsikilizi mtu aliyekuwa dhidi yenu. Kama kuna mtu anafanya uadui kwenu, sisi tutakuwa upande wenu tu. La nuti'u fikum, hatutomtii yoyote kuhusiana na kadhia yenu. Yani kwa mfano litatoka agizo kwa huyo anayeambiwa Mtume, wafanyeni hivi Mayahudi, sisi hatutosikiliza maagizo yake, kwa sababu sisi ni ndugu zenu, tuko pamoja na nyinyi. La nuti'u fikum, hatutii agizo lolote lililo dhidi yenu, ahadan, kwa mtu yoyote atakayetuagiza, abadan, kamwe jambo hilo halitotokea. Wa in qutiltum lanansurannakum, na kama mtapigwa vita sisi tutawanusuru. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah mwenyewe anashuhudia kwamba hawa watu ni waongo, hawa watu wanafiki ni waongo.
Wanayodai yote si kweli, hawawezi kuyatekeleza. La in ukhriju, kama watatolewa Madina Mayahudi, la yakhrujuna maahum, hawa wanafiki watabaki hapa hapa, hawatotoka pamoja nao. Wala in qutilu, wakitolewa agizo Waislamu wapigane na Mayahudi, la yansurunahum, wanafiki hawa hawatowatetea Mayahudi, watafyata mikono yao, hawatoshika silaha. Wala in nasaruhum, hata tuseme wajaribu kuwatetea Mayahudi, la yuwalunna al-adbara, watakimbia, watavikimbia vita. Thumma la yunsarun, alafu mbele ya Allah wao hawatopata nusra, watakuwa washajidhihirisha kuwa wao ni maadui, kwa hiyo watashughulikiwa wao pamoja na hao marafiki zao. Kwa hiyo hawawezi kujaribu kitu hicho kufanya. Tuondokee hapo kwenye aya ya 11. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, alam tara ila alladhina nafaqu. Aya imeanza kwa mtindo wa swali. Tumezoea kusikia lugha kama hii kwenye aya tofauti. Alam tara ila alladhina qalu li ikhwanihim halumma ilaina, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na hapa iko hivyo hivyo, alam tara ila alladhina nafaqu. Ni lugha ya kumtaka yule anayesemezwa kwa maneno haya awe na shauku ya kutaka kujua kulikoni, kuna habari gani. Alam tara ila alladhina nafaqu, hujawaona wale wanafiki, watu waliojifanyia tabia ya unafiki. Taajibu min Allahi ta'ala lirasulihi. Lugha hii ni lugha ya kumtaka mtume wa Allah astaajabu kwamba kuna watu wanajaribu hata kupambana na Allah wakati hawamuwezi. Taajibu min Allahi, hii ni lugha ya kumtaka mtu ataajabu. Allah anawataka viumbe wake wataajabu, na mtume wake anamtaka ataajabu. Min hali almunafiqin, waistajabie hali ya wanafiki. Yani maana yake, ala taajab ya Muhammad, hivi hushangai wewe Muhammad, huoni kuwa haya ni maajabu? Min sha'ni haulai almunafiqin, kutokana na jambo habari ya hawa wanafiki. Alladhina, hawa ni watu ambao adhharu khilafa ma admaruhu, wanachokidhihirisha nje kinachoonekanwa ni tofauti na kile kilichomo nyoyoni mwao. Maneno wakitamka yanakuwa mengine, vitendo vinakuwa tofauti na maneno. Wanayoyaonyesha nje mengine, walioyaficha kwenye nafsi zao ni mengine. Hawaeleweki wako wapi. Sasa huwashangai watu kama hawa? Kama hujui wanachokisema, yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wamekwenda kisiri kwa ndugu zao wale makafiri, wanawaambia ndugu zao makafiri, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Wametoka kisiri wakenda kwa Mayahudi, wakajipendekeza kwa Mayahudi, na wanajua Mayahudi ni maadui wa Mtume na Mtume keshaamua kuwashughulikia. Sasa wao wakatoka kisirisiri wakenda kwa makafiri wa kitabu, wakawaambia, yaquluna liyahudi bani Quraidha, wanafiki walikwenda kwa viongozi wa Mayahudi wa Bani Quraidha, wanadhiri, na Mayahudi wa Banu Nadhiri, wakawaambia hawa Mayahudi wa Banu Quraidha na Banu Nadhir, alladhina kafaru birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wao waliukataa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume aliweka nao mkataba wa amani, lakini hawa watu walivunja mkataba.
Wakawa ni maadui wa ndani. Wanafiki wanajua kwamba hawa ni maadui wa Mtume, na wao wamekula baya, wamempa mkono wa baya Mtume kwamba watamtii, watamheshimu, ni kiongozi wao. Lakini wamemsaliti Mtume, wakenda kwa maadui wa Mtume na wakawaambia hivi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, kama hamjui kilichopo huku, Muhammad na watu wake wamepanga jambo dhidi yenu. Moja kati ya mawili watafanya. Mkisema mjitetee, watapambana na nyinyi kwa vita. Mkisema mnataka radhi, atakufukuzeni Madina, kwamba nyinyi si raia wema, si waaminifu kwake, atakutoeni. Haya kama ni siri, itakuwa ni siri ya ndani ya Mtume na Waislamu na masahaba wake. Hawa wanatoka wanakwenda kwa maadui wa Mtume, wanawaambia kilichopo mnajua, kuna moja kati ya mawili yatatokea, mtapigwa vita. Kama mnaweza kujitetea, mkiomba radhi, mkisema basi tumekosea yaishe, huyu jamaa atakutimueni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Lakini tulichokujia hapa kwenu, la in ukhrijtum, kama mtafukuzwa, mtatolewa Madina. La in ukhrijtum min almadinati, kama mtatolewa kwenye mji wa Madina, muambiwe hamstahiki tena kuishi hapa. Lanukhrijanna ma'akum, wallahi na sisi tutaondoka na nyinyi kokote mtakakoamua mnaenda kukita kufanya maskani, tutakuwa pamoja. Lanakhrujanna ma'akum minha, tutatoka nanyi katika mji huu wa Madina, nyie ndo wenzetu bwana. Qala fi tashili, Shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashil kwenye aya hii ikasema hivi: nazalat fi Abdillah ibn Ubay ibn Saluli. Aya hii iliteremka kuhusiana na huyu bwana anaitwa Abdillahi ibn Ubay ibn Saluli. Huyu lakabu yake alikuwa anaitwa Rasul Munafiqin, ndo kiongozi wa wanafiki wote Madina. Huyu ndo bosi wao. Huyu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli wa qaumun min almunafiqin, hakuwa peke yake, alikuwa na timu yake, alikuwa na kikosi kazi chake cha wanafiki. Ba'thu ila bani Nadhiri wa qalu lahum, walipeleka ujumbe wao Abdullah ibn Ubay ibn Saluli na watu wake walipeleka ujumbe wao kwa Mayahudi wa Banu Nadhiri, wakawaambia hivi: uthbutu fi husunikum, tunawaomba mjikite, bakieni salama, kuweni na amani kwenye ngome zenu hizo, msitoke. Fa inna ma'akum kaifa ma taqallabat halukum, sisi tuko huku, tuko pamoja na nyinyi hali yoyote itakayogeuka kwenu. Tuko na nyinyi kwa amani na vita, kwa kheri na shari, sisi tuko pamoja na nyinyi. Msijisikie wapweke, sisi tutatoa sapoti ya kutosha, tuko na nyinyi. Wa innama ja'ala almunafiqina ikhwanahum li'annahum kuffarun mithluhum. Kauli ya Allah aliyoitumia kwenye aya hii ya kuwafanyia udugu baina ya wanafiki na makafiri watu wa kitabu, kwa sababu na wao ni makafiri kama wale makafiri. Mnafiki huwa ukafiri wake kauficha tu, lakini kwa ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe ni kafiri. Kwa nifaq ni ile tabia yao ya kujificha, lakini Allah kawapangia udugu, hawa na hawa ni ndugu, wote makafiri tu. Na mtu akifa na tabia yake ya unafiki anakufa kafir. Kwa hiyo Allah kawajalia wanafiki, japokuwa wametamka shahada, msikitini wanaingia, wanaswali swala tano, lakini ndo kama tunavyoambiwa, wanachokidhihirisha nje kizuri, unawaona Waislamu.
lakini ndani yao siri zao ni mbaya, na hivi ndivyo wanavyofanya, wanafanya khiana. Kwa hiyo Allah akawapangia undugu baina ya wanafiki na makafiri. Wamekwenda na wamepeleka ujumbe wao kwa Mayahudi kuwaambia, sisi tuko pamoja na nyinyi kwa kheri na shari, kwa amani na vita, msiogope, kaeni katika ngome zenu, tumieni mulivyo navyo, wala msijali huku nje, tuachieni sisi. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na sisi huku hatusikilizi agizo la mtu atakalolitoa dhidi yenu kamwe. Hatumsikilizi yoyote atakayeamua maamuzi mabaya dhidi yenu. Wanawasisitizia sisi tuko pamoja na nyinyi. Wakiagiza Muhammad na watu wake wapigeni, hapigwi mtu hapa, sisi tutakulindeni, hampigwi. Watoeni, ikibidi mtoke, tutatoka pamoja na nyinyi. Hivi ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya wanafiki. Yani maana yake wala nuti'u fikum ahadan abada wala nuti'u amra Muhammadin fi qitalikum, sisi hatutosikiliza agizo la Muhammad atakapotuamrisha tupambane na nyinyi. Nyewe wenzetu bwana, kwa siku nyingi hatuwezi kupigana na nyinyi na tutawalinda. Wala nasma'u min ahadin, wala hatutomsikiliza yoyote idha amarana bikhudhlanikum au bikhidhlanikum, hatutomsikiliza mtu yoyote atakayetuamrisha tukudhalilisheni. Kwa hiyo ni kama wanawaambia kuweni na amani ya huku tuachieni sisi, tutawajibika ipasavyo na nyinyi kaeni salama. Wa in qultiltum, na kama patatolewa agizo mupigwe vita, mkipigwa vita, lanansurannakum, sisi ndo tutakaokuwa watetezi wenu, tutawanusuru, hampigwi vita hapa. Ahadi nyingi nyingi wametoa. Wala in qatalakum ahadun, kama kuna yoyote atakayeamua kupambana na nyinyi, lanuawinukum ala aduwikum, sisi tutakusaidieni dhidi ya huyo adui yenu. Sasa adui ya hawa maadui ni mtume na masahaba wake. Hawa wanafiki wanaambia adui yenu yoyote hatutomruhusu awafikishie baya. Wanakunu bijanibikum, sisi tutasimama upande wenu. Pakianguka vita tunasimama upande wenu, upande wa maadui wa mtume ndo watakwenda kukaa wao. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Yote haya wameahidi, lakini Allah anashuhudia kwamba hawa watu wallahi ni waongo. Wakija huku kwenye Uislamu wanasema uongo, na wakenda huko kwa makafiri wapenzi wao pia wanasema uongo. Wallahi waongo hawa. Hakika wanafiki ni watu waongo. Fima qaluhu, ni waongo kwenye yote walioyasema, hawawezi kuyatekeleza. Wawaaduhum bihi, waliowaahidi jamaa zao yote hawawezi kuyatimiza. Thumma akhbara Allahu an hali almunafiqin, halafu maneno yanayofuata Allah akatuhabarisha kuhusu hali ya wanafiki bitafsili, kwa mchanganuo. Katupa hali ya wanafiki Allah kwa mchanganuo, kipengele baada ya kipengele. Faqala, Allah akasema hivi, la in ukhriju, wallahi kama wataamrishwa Mayahudi watoke Madina, la yakhrujuna maahum, hawa rafiki zao hawa ndugu zao wanafiki hawatotoka, watabaki hapa hapa Madina, waende wapi? Kwa hiyo walikuwa wanawadanganya tu, wanaweka kinga kama herizi hivi. La in ukhriju, kama watatimuliwa Mayahudi, la yakhrujuna maahum, wallahi hawa wanafiki hawatotoka pamoja na Mayahudi, watawaachia tu waende na wao watabaki.